Itakuwa kubwa kuelekea mchezo kesho dhidi ya Azam FC. Kwa upande wenu pamoja na wachezaji wenzenu, nini ambacho mtaenda kukifanya ili kuweka mambo?
Sisi kama wachezaji tunaamini tuko tayari, tunaamini walimu washatupa mafunzo ambayo yako bora kuelekea katika mchezo huo. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji tunahitaji kwanza mechi kwa sababu tuna morali nayo na tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo tunachoamini tunasubiri tu sana wakati uweze kufika ili kupambania timu yetu kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Swali kwa Dickson.
Walimu kwa upande wao wamesha clear kile ambacho kilitokea katika mchezo uliopita, na sisi kama defense tushaelewa makosa yetu yalikuwa wapi. Kwa hiyo kikubwa tumejiandaa vizuri na tumejipanga vizuri ili kuweza kufanya yale yasitokee tena.
Swali? Karibu.
DICKSON Job,
Sorry, sorry, sorry kidogo, sorry kidogo. Nataka ni clear wa makosa ya mipira kutengwa sio ya defense, ni timu nzima, ni timu nzima inapaswa ni timu nzima inapaswa kutumika pamoja, sio makosa ya defense. Tufikiri kama mipira ya kutengwa ni kazi ya kwao tu, ni kazi ya timu nzima. Asante sana.
Karibu.
Yes, tunapokutana na timu kubwa kama Azam FC, hali ya wachezaji inakuwa vipi huko kambini? Mnajadiliana kitu gani kuelekea mchezo huo?
Sisi kama wachezaji kwanza tunawaheshimu Azam kwa sababu tunaamini wana timu nzuri, lakini ukiachana yote sisi pia tuna morali kwa sababu pia timu yetu tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunachoamini tukipambana tukatoa 100% katika mchezo huo basi tutapata matokeo. Kikubwa kila tunapofanya makosa, unajua tunaporudi katika uwanja wa mazoezi na maana walimu wanaona warekebishe wapi ili kuweza kuwa bora. Kwa hiyo sisi kama defense na kwa timu nzima kwa ujumla tunakuwa wote kwa pamoja na kufuata maelekezo ya walimu ambao wametupa ili kuweza tusirudie tena makosa yaliyopita. Sisi kama wachezaji tunaelewa kwanza umuhimu wa mchezo kama huo wa kesho ambao unakuja, kwa sababu tunaamini Azam ni timu ambayo iko chini yetu na inatupa challenge katika kugombania ili kombe. Kwa hiyo kikubwa ni lazima tupambane sisi kama wachezaji kupata matokeo ili kuweza kumwacha mbali zaidi na kuweza kujiweka mbali sisi pia. Kwa hiyo kikubwa tumejiandaa na tutafanya vizuri katika mchezo huo ili kuweza kumwacha mbali mpinzani wetu.
Cha mwisho maliza.
Krismasi inakuja na itakuwa ni siku ambayo mtacheza. Nadhani ni zawadi ipi ambayo mtawapa mashabiki kwa ninyi ndani ya dakika 90 likizo kuelekea kucheza siku ya?
Kikubwa ni kupata pointi 3 na clean sheet ilikuwa vizuri.
Asante sana.